Tutaepuka changamoto za maisha, tutaepuka changamoto na shida na rana za kila namna ambazo tunazipitia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama wokovu uliokamatilia bado unapitia shida nyingi, uangalie vizuri, lakini wokovu kabisa aliyoleta Yesu ni wa kukutoa kwenye maumivu, kwenye magonjwa ya namna mbalimbali, kwenye shida zote unazozipitia, ni kwa sababu umekamatilia wokovu feki, umeshika wokovu feki.
Kweli kweli.
Ngoja nikusomee kidogo maandiko ambayo ulishayasoma tu mara nyingi, ulishayasoma mara nyingi, huenda haukuelewa. Yaani tunaposema hivi ni watu ambao tunaishi siku nyingi huwa hatuugui. Kwa nini? Tunafanya ibada sana na maombi sana.
Tukiugua ujue tumekosea.
Tukisema ibada sana na maombi sana, manake tunaomba sana kwa siku kuanzia saa 1 kuendelea. Kwa saa 1 kuendelea, alafu tunafundishana mafundisho mengi ambayo yanabadilisha fahamu zetu, yanabadilisha yale yote ambayo tuliiga kwa rafiki zetu waovu, yale yote ambayo tulipandikizwa na rafiki zetu waovu, tumepandikizwa na elimu, tumepandikizwa na namna mbalimbali zikavuruga fahamu zetu.
Amen, amen, amen.
Hatimaye tunaishi na mifumo ya maisha ambayo tunapitia changamoto za kila namna. Kwa hiyo tunakaa muda mrefu tukijifunza maneno ambayo tunajifunza ya kimungu ambayo yanakuwa mbadala ya yale tuliyosikia siku nyingi ambayo yanatusababisha tuishi maisha ya hovyo.
Ndio.
Ngoja nisome kidogo
Msome huyo jamaa, msome, msome.
Yohana 5:24.
Msome.
Nikusomee kidogo.
Msome huyo jamaa. Amen.
Kuna watu unaweza ukasema, yani kuna watu nasema wokovu, hakuna wokovu duniani, hakuna kuokoka duniani. Yaani kuna namna nyingi umevurugwa, kuna namna nyingi umevurugwa. Lakini wokovu aliyouleta Yesu ni wa kukutoa kwenye magonjwa na adha za kila namna endapo utajitambua.
Magonjwa.
Yohana sura ya 5 au nianzie sura ya 3. Ili somo limesomwa sana, ngoja nilipitie, nikufumbue macho kidogo, Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3, nipasome tena, pasikilize kwa makini. Najua ulishapasoma, ulishasomewa, lakini nisikilize kidogo usije ukahisi tunaongea bla bla. Yohana 3 mstari wa 16 inasema, nisikilize vizuri: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe.
Awe, sio atakuwa nao baada ya kufa.
Hapa duniani, hapa hapa kwenye magumu, hapa hapa kwenye magonjwa,
Yaani ukishapokea Yesu, Yesu alileta elimu au mfumo ambao utakusaidia kuepuka madhara kwa namna yoyote.
ndio,
Kwa hiyo amwaminie Yesu yuna uzima, atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaposema tuna siku nyingi hatuumwiumwi, tunakutangazia kwamba wokovu ulioshika ambao unaishi na magonjwa na changamoto za kila namna, jaribu upitie tena, uchunguze tena, uchunguze tena.
ndio.
Lakini wokovu alioleta Yesu, Yesu kabisa, Yesu aliyeshuka, ni wokovu aliouleta kututoa kwenye namna za magumu na changamoto za maisha.
Mzee wa siku. Amen.
Kwa hiyo Yesu ni njia rahisi ya kuendesha maisha. Lakini hapa tuna shuhuda mbalimbali za watu baada ya kuamua kuingia kwenye mfumo wa ibada nyingi na maombi.